Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mbinu mpya dawa za kulevya bayana, maiti za tumika, zingine zaingizwa kama saruji kusambaza biskuti zilizotengenezwa kwa kutumia. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ya kamishna jenerali wa DCEA Aretas Lyimo ikisema wahalifu wamekuwa wakifumua sehemu ya fuvu na kutoa ubongo kisha kuweka dawa ndani na kulifunga kwa kutumia gundi. Pia sehemu ya kifua hupasuliwa na kufichwa humo kwa ustadi mkubwa ili kuepuka kugundulika. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Gazeti limeandika Biteko aonya upotoshaji na uongo kuelekea uchaguzi mkuu. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, nukuu yake ikisema mahali pengine wakati wa uchaguzi watu hugawanyika. Kuna mahali nilikwenda nikaambiwa wakati wa uchaguzi watu huacha kununua bidhaa kwenye duka la mtu wa chama fulani sababu tu wanatofautiana mawazo. Ni naibu waziri mkuu Doto Biteko. Aliyepasua daraja la kwanza kidato cha sita afunguka, ahidi kufanya makubwa zaidi katika elimu na maisha, asema ndoto yake ni kuwa rais kwa miaka ijayo. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 7. Kenya hali bado tete, Ruto atoa onyo kwa Gen Z, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika wanne mbaroni tuhuma za mauaji ya mwalimu, habari katika ukurasa wa 4. Vigezo vyaanikwa wanaojiunga mafunzo ya urubani, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii.